Ni record label ya Marvin Records ambayo tumeweza kumfahamu pakubwa sana Ayra Starr kupitia uwezo wake kimuziki, talanta ambayo ameweza kubarikiwa na kile ambacho amekuwa kikideliver kwa mashabiki zake. Sasa kumbe msanii huyu ndugu zake ndio wako behind kwa kila kitu, hasa kumpush kwenye masuala ya kimuziki. Yani licha kuwa yupo chini ya Marvin Records, lakini tu bado maarufu wake ni kuanza kuzingatiwa kiulimwengu kupitia muziki kama msanii, akaamua kuajiri ndugu zake wote wa karibu, yani kuanzia kaka, dada na hata mama. Na kubwa zaidi ni kuwa wote wanalipwa chini ya Marvin Records. Sasa ipo hivi, kakake aitwaye Bush Boy Mike, huyu ni video director ambaye amekuwa akizifanya kazi mbalimbali za msanii huyu, licha kwamba sio zote, lakini kazi kama Rush, Commerce, hizi zote amezidirect kakake huyu. Yani huyu ndio video director ambaye amezisimamia kazi za mdogo wake, na ni kazi ambazo ziliweza kwenda makilomita sana upande wa audio and video. So kupitia kazi hizi kama music video director Bush Boy, kaka wa Ayra Starr, anaingiza fedha. So hivyo tu, dada yake mkubwa huyu anaitwa Saltiana. Kama umekuwa ukizifuatilia tours ama matamasha mbalimbali ambayo Ayra Starr amekuwa akihost kwenye seti zake, kuna DJ wa kike ambaye wanamhype ama anahusu kwenye seti yake mwanzo mpaka mwisho. So huyu ni dada yake kabisa wa tumbo moja, na dada yake huyu ndio official DJ wa Ayra Starr ambaye aliamua kumwajiri kwa ajili ya kazi hiyo. So kwenye show zote ambazo umekuwa ukimuona akihusu, amekuwa akitengeneza pesa kwa namna hii. Ukiachana hilo, kuna mdogo wake sasa, ni mdogo wa Ayra Starr Mila. Huyu ni msanii na pia producer. Amekuwa akimsaidia pakubwa sana Ayra Starr upande wa uandishi, lakini pia hata kwenye masuala mazima ya production. Na sio hivyo tu, yupo chini ya Marvin Academy kwa ajili ya kujiendeleza upande wa masuala ya muziki, uandishi, uimbaji na hata masuala ya production. Mtu wa mwisho kutoka kwenye familia yao ni mamake mzazi ambaye huyu bado amekuwa mstari wa mbele sana kwa kumsimamia upande wa maadili na kila kitu. Mama mzazi wa Ayra Starr amekuwa akiplay role kubwa kumsimamia mtoto huyu hasa upande wa maamuzi, ikiwemo kusign deals, so hivyo tu endorsement kama hizi za brand ambassador, lakini pia kusimamia mapato ya kazi zake zote za kimuziki. So unaweza kuona namna gani ambavyo familia imekuwa ikifaidika kupitia mtoto, lakini namna ambavyo mtoto ameamua kuitengenezea mazingira mazuri familia yake kwa ajili ya kupata pesa. Mwezi Januari mwaka huu 2024, Ayra Starr mwenyewe kwenye moja ya interview aliweka wazi kuwa mama yake amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha akiuki maadili na kila kitu ambacho ni cha msingi kwenye sehemu ya maisha yake, ukiachana na ukubwa wa jina lake upande wa muziki. Hii hapa ni SnS Management.